Moja kwanza kati ya maandalizi makubwa ambayo tunafanya hapa Arusha ni kutengeneza heshima ya klabu yetu katika mchezo huu dhidi ya Young Africans. Ndio maana na sisi tukaupa hadhi wa Super El Clasico ya Tanzania kwa sababu haijawahi kuwa mechi rahisi Young Africans wanapokutana na Coastal Union au Coastal Union wanapokutana na Young Africans. Ndio maana tukaupa standard ya kuita ni Super El Clasico ya Tanzania. Lakini kumbukumbu nzuri sana ambayo tuko nayo hapa Sheikh Amri Abeid na Young Africans tulipokutana katika mechi ya FA, nadhani kila mmoja aliona ugumu ambao ulipatikana katika mechi ile, na hata mara ya mwisho ambao tulikutana katika mechi yetu na Yanga kule Azam Complex Chamazi, mechi ya msimu uliopita, kila mmoja aliona ugumu, kama sio tu kutokea ile kanuni ya Dada Rose Muhando, nadhani matokeo yangekuwa tofauti. Kwa hiyo tumeiandaa huu mchezo kimkakati zaidi. Kwanza tunataka kuzionyesha hivi vilabu vya Kariakoo wanaweza wakapambana na timu nyingine zote, lakini when it comes unapambana na Coastal Union, basi wao wanatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu wao ni miongoni mwa vilabu vikongwe kama tulivyo sisi. Kwa hiyo mchezo huu Coastal Union dhidi ya Young Africans utakuwa ni mchezo wa kipekee, Super El Clasico ya kipekee, kwa sababu tunataka kuwaonyesha wao Young Africans kwamba wanaweza wakawamudu wengine wote, lakini sio klabu ya Coastal Union. Tunataka kulionyesha hilo ndani ya dakika 90, tunataka kulionyesha hata baada ya dakika 90. Na tumefanya hivyo pia kwa wenzao wa Kariakoo tulipowaonyesha kwamba mnaweza mkapambana na wengine na wengine na wengine, lakini ikija kukutana na Coastal Union wao wenyewe wanajua kwamba wanakutana na klabu ya aina gani.
Mnakutana na mnashuhudia ujio wa coach Mwambusi na ni siku chache, sio zaidi ya siku 3 yuko na kikosi na hivi karibuni tu ndio atakiongoza kukabiliana na Dar es Salaam Young Africans. Vipi mtazamo wenu na mkiwa mnatoa ufafanuzi wa kina kwa yule kocha ambaye alisimamia mchezo uliopita dhidi ya Dodoma Jiji? Watu wamekuwa na maswali mengi.
Mwalimu Fikiri Elias ambaye ndio alikuwa mkuu wa benchi la ufundi katika mechi iliyopita, yeye ni familia ya klabu ya Coastal Union. Kwa hiyo kuonekana kwenye benchi la ufundi ilikuwa ni sehemu ya kawaida ya familia yetu. Yeye yuko hapa jijini Arusha na timu iko Arusha, na kwa bahati nzuri tu labda niwaambie, yeye pia ni miongoni mwa wenyeji wetu hapa Arusha. Kwa hiyo baadhi ya mambo ya kimsingi huwa yeye yuko nyuma ya Coastal Union, kwa hiyo sio tatizo sana. Lakini kwa nini Mwambusi? Mwambusi ni moja katika walimu bora wenye weledi na wenye standard kubwa sana. Amewahi kuhudumu katika vilabu hivi vikubwa na amefanya vizuri. Amewahi kuhudumu katika vilabu vya madaraja ya kati na amefanya vizuri. Amewahi kuhudumu pia katika vilabu vya madaraja ya chini na amefanya vizuri. Kwa mfano tu, hao hawa Yanga ambao tunakwenda kukutana nao, ameshawahi kuwatoboa Mwambusi Young African akiwa na Mbeya City, ameshawatoboa akiwa na Ihefu. Kwa hiyo hatuoni mashaka kwamba pia anaweza akawatoboa akiwa na klabu ya Coastal Union. Kwa hiyo ndio maana pia tumemleta yeye kwa sababu anajua namna bora ya kucheza na hivi vilabu vikubwa na hivi vilabu vikongwe. Kama ilivyo target na malengo ya klabu yetu ya Coastal Union ni kuonyesha katika mpira wetu wa Tanzania sisi kama klabu kongwe wenzetu ni hawa hawa Simba na Yanga, na wao ndio wanajua wakikutana na Coast namna gani wanavyojiandaa tofauti na wakikutana na vilabu vingine.
Okay. Msemaji, tukiangalia mchezo wa mwisho hapa hapa mmepata matokeo mazuri dhidi ya Dodoma. Mmepata alama 3. Hii ni faida kwenu mnayoona mnaendelea kuiona nyinyi kama Coastal Union, kwa maana kuchagua uwanja huu kama nyumbani baada ya kutokea pale KMC Dar es Salaam.
Baada ya kusuasua kwenye michezo yetu ya awali Dar es Salaam kule, kitu cha kwanza na cha kipekee wanachama na wapenzi wakasema tuihamishe timu tuilete Arusha. Tumeileta Arusha timu kwa kufuata alama tatu ambazo ndizo tulizopata katika mechi dhidi ya Dodoma Jiji na ndizo ambazo tunakwenda kupata dhidi ya Young Africans, lakini pia ndizo ambazo tutakwenda kupata dhidi ya Kagera katika hii mchezo wetu ya mwezi Oktoba. Kwa hiyo kupata matokeo kwenye mchezo dhidi ya Dodoma ilikuwa ni sehemu ya mkakati na mpango wetu wa kuja Arusha. Tunachoshukuru tu, labda watu hawajui, mapokezi ambayo tumeyapata hapa Arusha ni mapokeo kuanzia ngazi ya mtu mmoja mmoja mitaani, ngazi ya viongozi wa serikali, ngazi ya viongozi ya wadau wa michezo na ngazi ya viongozi wa mpira wa miguu hapa Arusha. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia huo ushirikiano wote kwa pamoja ndio ambao unatupa haya matokeo ambayo tunayapata, na ndio pia utatupa matokeo katika mchezo dhidi ya Young Africans. Kuna wachezaji takriban watatu tuko nao hapa, mojawapo akiwa ni Lei Ngumbi Matampi. Lei Ngumbi Matampi ameomba ruhusa ya wiki 2 kwenda nchini Ufaransa kwa ajili ya kuangalia familia yake.
Na tumempa ruhusa hiyo. Lameck Lawi hatuko naye hapa kwa sababu yuko katika majukumu ya timu ya taifa, lakini Bakari Suleiman pia hatuko naye hapa, yupo katika majukumu ya timu ya taifa, lakini wengine wote, squad yote iko kamili, iko tayari kwa ajili ya kuwavaa Young Africans.